Humu kuna begi siku nilivyokununulia tuvaenda mtumbani kununulia mitumba, kuna begi nimekuchukulia kwa nimelisahau humu, nataka nilishushe.
Ah, basi acha tu nitachukua.
Ah, utakolitoa wewe.
Eh.
Mimi nakupenda anko Jamila. Jamila, una nidhamu nzuri sana. Yaani mimi ukienda kiutaratibu hivi. Ah, mbona tutaishi miaka 100, 200, 300 Mungu akipenda. Mpaka unakuwa kibibi kizee unatembea vikojo vimeno vyote vinaondoka ukikutana.
Mjukuu wangu,
Vimate vinakutoka hapa.
mimi naitwa Bi Jamila. Naomba unipeleke kwenye sehemu ya ugoro.
Unatema mate huku mjomba. Alafu unafukia huku nyuma. Yaani mate watamwambia unafukia nyuma. Kiboko. Ngoja mimi nifunge geti hapa. Yeah, sasa wewe kula. Sawa? Mimi kuna vitu vyangu kidogo naenda kuweka sawa ndani. Kula hapo ushibe. Nishakuonjea pilipili iko size, chumvi iko size, kachumbari iko sawa. Tumeelewana? Iko nini kwanza? Basi. Mimi nishakula. Watu wanasema hivi, muache kwanza mdogo ale ashibe. Mkubwa atakuja kula baadaye. Umeona mkono wako na kiganja changu tofauti. Naweza kukamata tu hapa pap. Nikapeleka nyam. Nikashamaliza hapo hapo utabaki na njaa. Au kipaji ningefanya tu ningepaki kifupa kule. Umeelewa? Haya. Mimi niko ndani naenda kuweka vitu vyangu sawa. Ule. Ushibe. Sawa?
Kula taratibu.
Bwana niache. Tamu hivyo.
Ndio ule taratibu.
Haya, shuka nyingine hii hapa. Unaweza kujifunika. Sasa sikia. Kesho mimi nitawahi kutoka. Na kuna sehemu naenda. Kwa hiyo utakuta tayari nishakuchemshia chai na mkate upo kwenye friji. Tumeelewana?
Ndio.
Ehe, na kitu kingine kama nilivyokuambia, sitaki utundu. Utulie. Sawa?
Sawa.
Eh.
Ah. Lete shuka basi tujifunike.
Wewe vipi?
Wewe unipe hilo shuka nijifunike. Nipe shuka.
Vipi?
Nipe.
Sasa lako.
Wewe unipe. Wewe unipe.
Sasa lako.
Wewe unipe.
Ah, basi chukua.
Ndio nachukua.
Sijui likoje. Nitakurudisha mtaani.
Wewe mtoto mkubwa atishiwi nyau.
Shh. Ongea taratibu. Anko Diki akikusikia je?
Ah, unafikiri mimi namuogopa Uncle Diki wako?
Mbona alivyokuja ulikuwa unatoa macho kama nyau vile?
Ah, kusema vya ukweli pale, yani mishuzi ilikuwa inanitoka pale.
Kwa hiyo ulikuwa unajamba jamba pale.
Kama hivi.
Ili vipi? Sijui likoje.
Ah.
Tabia mbaya.
Dar es Salaam. Kusanya kila kitu ndani kweupe, sepa.
Hey, jamani. Naenda wapi sasa mimi jamani usiku wote huu?
Toa uende usiku wa nani?
Hey, jamani, nitafanya nini sasa?
Unaona? Unaona? Usiku simu zinaita. Pokea. Tena weka loudspeaker. Pokea.
Halo baba.
Ndio mwanangu, naendeleaje?
Tunaendelea vizuri, shikamoo.
Marahaba. Sasa ile nyumba ya Kariakoo nimefanikiwa kuiuza. Nachokuomba wewe na mume wako asubuhi na mapema mfike hapa kwangu niweze kuwapatia ule mtaji wa milioni 100.
Asante baba, tunashukuru.
Kumbe huyu ni baba.
Ni baba ndio. Wewe ulinipiga.
Mimi sana.
Ulisema nikusanye nguo afu nifanye nini?
Yaani kusanya nguo zako zote lete nikafue.
Hapo nimepumua kidogo tu nakasirika. Jange kujambia nyawawa.
We Jamila. We Jamila. Jamila.
Eh,
Mbona sikia sauti ya watoto wanacheka?
watoto
Eh?
wanacheka.
Eh.
Labda itakuwa ni mimi.
Labda ni wewe. Hiyo inawezekanaje? Yaani wewe ulikuwa unacheka?
Huwa naota huku nacheka.
Unaota huku unacheka? Hiyo inawezekanaje Jamila? Na mbona nimesikia sauti ya mtoto wa kiume pia inacheka? Eh?
Nacheka sauti zote.
Kweli? Hebu nisikie. Jamila utanitoa roho wewe mtoto. Ah, mambo ya comedy umeanza lini? Haya sikia. Haya lala. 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 Ukiona unataka kuota huku unacheka kurupuka. Mambo mengine hayo utafanya watu sasa tuhisi Umeokota watoto wa ajabu. Unache mtu anacheka vipi sauti ya kiume na ya kike? Kuota gani huko mbona sijai kusikia? Ah.
Sasa unajua kufungua mikate ulikuwa unajua ya.
Wewe ulikuwa unajua.
Bwana nipe mkate mmoja.
Na ule taratibu hivyo.
Ah, mimi namaliza yote sasa.
Nakujua unakula miwili tu.
Haya.
Kula taratibu.
Bwana, mbona glasi? Unajua mimi nilikuwa nakula sipendi mtu anigasigasi.
Ndio nakwambia ule miwili.
We niache, niache.
Siku nyingine sikukaribishi tena. Vipi sasa?
Wewe unipe mkate?
Ah, chukua mmoja. Manake wewe nakujua.
Ondoka nayo kaa utamaliza. Yaani wewe unafanya kazi ya kutafuta kideo tu.
Sasa nataka mimi nifanyaje?
Yaani kama tunachukua hiyo TV na kwenda kuuza, tunapata hela kibao tu.
We Pablo, mi siwezi kuiba TV ya Uncle Dick.
Kwani wewe Uncle Dick ndugu yako wewe, atakuja kukufukuza tu hapo.
Hata kama kaibe pengine, sio hapa.
Alafu siniite mimi mwizi, jiangalie wewe dogo. Boya ni unachukulia poa nini? Wewe wenyewe Uncle Dick yenyewe sio ndugu yako hapo, wenyewe anakufukuza dakika yoyote. Tukichukua hiyo TV tukienda kuuza tunapata mifaida kibao tu. Uncle Dick yenyewe hapo anakufukuza dakika yoyote. Wewe boya unakaa kizembezembe tu hapa. Wewe vipi unachukulia poa, unachukulia kiande, unachukulia.